Hey guys, assalamu alaikum. Leo nina jambo zuri ambalo nimefanya na mwenzangu, nimefanya collaboration. Yeye amepika visheti, mimi nimetengeneza manda za sambusa mpaka kutengeneza sambusa zenyewe za mboga mboga. Kwa hiyo nitaweka link katika description box ya kupeleka katika channel ya AishaSalim ambaye yeye ndo alopika visheti vizuri, vinavutia, vinanyambuka vizuri, na mimi nitaonyesha jinsi ninavyotengeneza manda za sambusa mpaka kutengeneza hizo veji zenyewe. Let's do it guys. Cha kwanza kabisa chukua unga wa ngano kikombe kimoja, na baada hapo weka chumvi kidogo, changanya unga wako vizuri, na baada hapo chukua kijiko kimoja cha kulia chakula cha samli ambayo umeiyeyusha na utachanganya vizuri kama unavyoona. Unaweza ukatumia mafuta yoyote, ni sawa tu, haina tatizo. Na baada ya hapo ukishaona mafuta na unga imechanganyikana vizuri, anza kuweka maji taratibu taratibu, anza kuponda unga wako mpaka utengeneze donge moja laini. Na baada ya hapo unga wako ukiwa ushatengeneza donge moja uko mlaini vizuri, basi utaufunika na kuuacha kwa dakika 10 mpaka 15 ili upate kuachiana vizuri, ulainike zaidi. Na baada ya hapo anza kugawa unga wako kwa saizi ndogo ndogo ili upate kuja kutengeneza vijidonge vidogo vidogo, ndio vinavyotakiwa. Na baada ya hapo utaandaa sehemu yako ya kusukumia, utanyunyiza unga kidogo na kuchukua kidonge kimoja kimoja na kuanza kusukuma kama unavyoona. Na utasukuma, hutakiwi kusukuma ikawa size kubwa sana, size ya kiasi tu, kutokana na vidonge vyenyewe pia ni vidogo. Kwa hiyo utafanya kama hivyo unavyoona. Na baada ya hapo ukishamaliza kusukuma utaweka pembeni na kuchukua samli ambayo umeyayusha au mafuta yoyote utakayopendelea. Mimi tunapenda samli, na utaweka saizi kama ya nusu kijiko cha kulia chakula, na utahakikisha layer yote imeenea samli vizuri au mafuta yako uliyoyatumia. Kwa hiyo hakikisha layer yote iko covered na mafuta vizuri, na baada ya hapo chukua unga wa ngano, nyunyiza vizuri. Ukieneza vizuri mafuta itakuja kusaidia baadaye hata katika kunyambua manda zako baada zikiwa tayari na kuwa hazishikani na kuharibika, zitatoka tu vizuri. Na baada hapo utaendelea kusukuma, paka mafuta, nyunyiza unga, weka layer mpaka ya mwisho ya juu tu, hutakiwi kupaka mafuta, labda utanyunyizia unga kwa ajili ya kuja kusukuma. Na baada ya hapo sasa chukua hizo layer zako, zinyunyizie unga na utaanza kusukuma mpaka raundi iwe kubwa. Na utakisia tu kwa macho kwa kuangalia hiyo layer ya juu. Ukiona wembamba wake unatosha, sasa hapa nisiendelee, manda zangu zitakuwa nyembamba zaidi, ndo hapo hapo utakapoishia kusukuma. Na baada ya hapo utaandaa sufuria yako ya maji ya moto, sufuria kubwa na sinia kubwa. Utaweka hizo manda zako, maji yakishapata moto, weka hiyo sinia, zigeuze geuze manda mpaka utakapoona kama inaachia na inafutuka futuka, ndo hapo hapo utakapo stop. Kwa ambaye atatumia oven kama mimi, washa oven lako 180 na weka katikati ya oven kwa muda wa dakika 7 mpaka 10, na ukiona imevimba vimba kama hivyo ndo utakapotoa. Yani dakika 7 mpaka 10 unatoa, usiache. Yani inatakiwa tu ipate moto, haitakiwi kupikwa. Inatakiwa kupata ule moto tu. Kwa hiyo hakikisha huiachi muda mrefu. Na kama unavyoona manda zangu zinaachiana vizuri kutokana na mafuta yameenea vizuri, nimezisukuma vizuri na size ilikuwa pia nzuri. Na baada hapo kata hizo layer za pembeni ili kupata pembe nne. Ikiwa pembe nne unaweza ukatengeneza spring rolls. Kama utataka sambusa sasa ndo utazigawa zaidi mara tatu au mara mbili tu, inategemea na size uliotengeneza manda zako.
Na baada ya hapo utaziweka katika chombo ambacho hakiingizi upepo ili kuepusha kukakamaa, au kitambaa safi utafunika kama hivyo mimi nilivyofanya. Na baada ya hapo utaandaa vitu ambavyo vya kuweka ndani ya sambusa. Mimi napika sambusa za veji, kwa hapo ni viazi, njegere, hiyo ni curry powder, maji na chumvi. Nitachemsha kwanza mpaka viive. Na wakati unasubiri njegere na viazi viive, utatengeneza gundi la kutengenezea sambusa ambao utatumia unga wa ngano na maji tu, na utachanganya mpaka uwe mzito wa kutosha wa kuweza kugandisha kwenye sambusa zako kama unavyoona. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza gundi la kuvutana kama hilo unaloona. Na baada hapo chukua carrot na hoho pamoja na njegere na viazi, changanya vizuri. Unaweza kuongeza veji zozote unazopendelea, ukaweka veji za aina yoyote, hata spinach unaweza ukaweka, broccoli, cauliflower, chochote kile. Na baada hapo utaongeza coriander. Napenda coriander, inaleta harufu nzuri na taste nzuri pia. Unaweza kuongeza chumvi, kama ile chumvi ambayo uliochemshia njegere na viazi haikutosha, unaongeza zaidi. Na baada hapo anza kufunga sambusa zako kama unavyoona. Shika manda yako sehemu ya katikati, kunja upande mmoja kama unavyoona, kunja na upande mwingine, na hakikisha umelock hiyo sehemu ya chini kuepusha kuingia mafuta wakati wa kukaanga. Na baada hapo weka veji au kitu chochote ambacho umekiandaa kwa ajili ya sambusa zako, na hakikisha hiyo sehemu uliyoweka kidole gumba unaishika vizuri na inafunga vizuri kwa ajili ya kuepusha sambusa yako kutokukaa wazi na kuepusha kuja kuingia mafuta wakati wa kuja kukaanga. Paka gundi kama unavyoona na funga sambusa yako, na hakikisha weka gundi pale panapohitaji ili kuepusha yani sambusa yako isije kufunguka wakati wa kukaanga. Na huo ndio muonekano wa mwisho baada ya kufunga sambusa zako, na utafanya kwa sambusa zozote. Nitaweka link katika description box pia. Nishai kufanya sambusa before na nimefunga vizuri, ila sikupika manda mwenyewe, nilifanya za kununua. Hizi nimeonyesha from the beginning manda zinavyotengenezwa. Na baada hapo andaa mafuta yako jikoni kwa moto wa kiasi. Subiri mafuta yapate moto kidogo tu, hayatakiwi mafuta yawe ya moto sana kuepusha sambusa zako kutoka yale mapele mapele. Mimi sipendi, nataka sambusa zangu ziwe soft juu yani. Na baada hapo, yani ukishaweka sambusa tu kwenye moto wa kiasi, yani mafuta yamepata kiasi tu, ongeza, unaweza kuongeza sasa mpaka moto mpaka mwisho. Subiri mpaka ziwe za brown pande zote mbili, zitoe, ziache zichuje mafuta. Na baada hapo enjoy sambusa zako na chochote kile, kama ni chutney, kama ni kahawa, chai, juice. Sina la ziada wapenzi, zaidi ya kuwaomba msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kama utakuwa na chochote cha kuniambia, nitawekea link za Aisha aliyopika Visheti, na tutasikilizana tena siku nyingine insha Allah. Bye.